Lengo la kupata marafiki na kuhusiana zaidi na kupanga zaidi. Namkaribisha katibu kutoka kwa wakina baba aongee neno moja kwa niaba yetu wote. Karibu sana.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Michezo, sema kwa watoto, michezo kwa watoto. Michezo kwa watoto. Basi nafurahi sana kwamba watoto leo mmeungana. Hii wanaita ilikuwa ni mechi ya kirafiki na sisi ni marafiki kweli. Usharika wa kanisa kuu na usharika wa Arusha Road ndio ulifuata dayosisi yetu ilivyoundwa hapa Dodoma. Kwa hiyo wote kwanza tujipigie makofi. Watoto wote mmefanya vizuri, lakini tuwashangilie kanisa kuu kwa namna ambavyo wameondoka na ushindi, tuwapigie makofi wote. Lakini nimefarijika sana na kipa wa timu ya Arusha Road. Yuko vizuri sana. Aje asogee hapa kidogo.
Kipa.
Kanisa kuu wamesema wananunua, na sisi tunasema hatutamuuza. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Tukirudi nyumbani wakati wa likizo, mkaende kuwa watoto wazuri wenye baraka na mcheze kwa amani na furaha kama mlivyocheza hapa. Tutawapanga siku nyingine tena, tutakuja, tutaenda kwenye uwanja mzuri, magoli mazuri, tutamshangilia Yesu wetu tukicheza kwa pamoja. Kila mmoja mshike rafiki yake, tuseme neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Michezo.
Siku zote za maisha yangu nifurahi na Bwana. Siku zote za maisha yangu nifurahi na Bwana. Oh, siku zote za maisha yetu tufurahi na Bwana. Siku zote za maisha yetu tufurahi na Bwana. Oh, jambo moja tumuombe Mungu, tukae nyumbani mwake. Jambo moja tumuombe Mungu, tukae nyumbani mwake. Oh, siku zote za maisha yangu nifurahi na Bwana. Siku zote za maisha yangu nifurahi na Bwana. Oh, siku zote za maisha yetu tufurahi na Bwana. Siku zote za maisha yetu tufurahi na Bwana.
Sema wewe sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackie Rodrick. Napenda kusema mstari wa moyo nao unatoka 14:14, nao nasema Bwana atapigania nanyi mtakaa kimya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wangu ambao unatoka Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 19 hadi wa 30. Kwa mara ya kwanza kuita Wakristo, hii ilianzia huko Antiokia ambapo matendo makuu aliyoyafanya Bwana yalienea. Ndivyo hivyo akamtuma Barnaba aende mpaka Antiokia. Alipofika huko aliwahimiza watu kuendeleza matendo mema. Barnaba alikuwa ni mtu mwenye kumcha Mungu na mwenye kujaa Roho Mtakatifu. Hivyo wafuasi walimfuata ili kujua neno la Mungu, na huko ndiko wafuasi walikoanza kuitwa Wakristo. Amen.
Amen. Makofi mengi. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Charles. Napenda kusoma mstari wangu ambao unaotoka Mwanzo 50 mstari wa 20, nao unasema, nanyi kweli mlikusudia kuwa mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brian Mkojela. Napenda kusema mstari wangu ambao unatoka Zaburi 24 mstari wa kwanza, nao unasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Emmanuel Kimbe na ninapenda kusoma mstari wangu wa moyo ambao unatoka Mathayo sura ya 5 mstari wa 9, nao unasema, heri kwa wapatanishi kwa maana wataitwa wana wa Mungu.
Amen.